Jambo jingine mheshimiwa, ninalotaka kulisema, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mikoa mitano ilitangazwa isifanye uchaguzi wa serikali za mitaa kabisa, ukiwemo mkoa wetu wa Tanga. Athari yake imeanza kujitokeza. Jana wakati tuangalia taarifa ya habari, huu mkoa wa Dodoma kipo kijiji wamemkataa mwenyekiti, wanasema sio chaguo letu. Sasa je, hatuoni kwamba tunakwenda itia hasara serikali? Kama wananchi wamemkataa, ina maana pale lazima uchaguzi urudiwe. Je, likifanyika jambo hilo nchi nzima itakuwaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mimi naishauri serikali, ikibidi uchaguzi wote wa serikali za mitaa urudiwe, tutende haki, tuwape Watanzania haki yao ya msingi ya kuchagua
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Musa, nusu dakika.
viongozi wanaowataka.
Haya Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa
Haya sema Mheshimiwa Waitara, taarifa yako.
Niendelee mwenyekiti?
Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba
Mheshimiwa mwenyekiti, niendelee?
utaratibu wa kumkataa mwenyekiti wa mtaa unajulikana,
Niendelee au nisiendelee? Niendelee au nisiendelee?
No, nini mgundua nusu nimempa?
na kama kuna watu
Mbona Mheshimiwa Susan nimempa?
Niendelee au nisiendelee?
walihamasishwa kwenda kwenye mkutano wakaenda
Mheshimiwa Waitara zungumza.
Nageuka Profesa J.
kusema wanamkataa mwenyekiti, sio utaratibu.
Mheshimiwa Musa naomba utulie. Mheshimiwa Waitara sema.
Taarifa. Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nampa taarifa mheshimiwa mzungumzaji kwamba utaratibu wa kumkataa mwenyekiti unajulikana. Moja, ni lazima kama kuna mtu anamtuma za mwenyekiti ataandika, atawasilisha malalamiko yake, ataenda kwa mkuu wa wilaya.
Double standard mwenyekiti, taarifa hiyo.
Mkuu wa wilaya atakuja kuitisha mkutano ndani ya muda wa siku 7. Yule mtuhumiwa kama mnamkataa mwenyekiti wa mtaa, manake atasomewa tuhuma zake na yeye atajibu, na baadaye mkutano mkuu utapiga kura kutokuwa na imani. Lakini kama mkutano umeitwa, watu wamehamasishwa, wakasema kwamba mkataa mwenyekiti, utaratibu haupo. Huu ndio utaratibu wa kawaida, lazima tuhuma ziwepo. Kwa kama kuna watu wana hoja, watafuata utaratibu ambao kisheria upo pale ili waweze kuchukua hatua ajili ya mwenyekiti ule.
Haya Mheshimiwa.
Vinginevyo waliomkataa kwa hamasa zao, huyu ni mwenyekiti halali na aende kazi kama kawaida.
Sawa Mheshimiwa Waitara, taarifa hiyo Mheshimiwa Musa.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa mwenyekiti, mimi taarifa yake siipokei.
Waheshimiwa, hebu tusikizane. Taarifa zinakwenda kwa utaratibu, sio kila mtu tu anatoa taarifa hata hajasema chochote. Mheshimiwa Musa malizia.
Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa yake mimi siipokei.
Mwenyekiti, taarifa.
Lakini tu niseme kwamba majibu taarifa anaonipa ni kwamba
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwakajoka, nimeshawapa kwa utaratibu, nimempa Mheshimiwa Susan, nimempa Waitara.
waliharibu uchaguzi makusudi.
Nyamaza ili aendelee amalize. Mheshimiwa, naomba Musa amalizie.
Mimi nasema ina maana kwa maelezo ya Mheshimiwa Waitara wameharibu makusudi kusudi wananchi waje waandike barua sasa za kuomba eti ifanyike mikutano ya hadhara alafu waangalie asilimia. Huo sio utaratibu. Sasa na sisi wabunge, mimi nawashawishi wabunge wenzangu hasa upinzani, tutakaporudi kwenye majimbo yetu tuwahamasisheni wananchi wakatae wenye viti wote waliopita bila ya kupingwa. Na mimi nawaambia kama uchaguzi utafanyika haki bin haki bila ya dhuluma, hakuna mwenyekiti hata mmoja wa CCM atakayepatikana. Hebu tufanyeni haki, tuwaache wananchi wachague wenye viti wanaotaka. Sasa hivi wenye viti hawajulikani na wengine wameanza kulalamika kwamba tumepewa nafasi ambazo wananchi hawatutambui.
Asante Mheshimiwa Musa.
Huu sio utaratibu.
Asante sana Mheshimiwa Musa, umefahamika. Nasitisha shughuli za bunge hadi saa 11 jioni.
Wataweza kushindana nasi? Wataweza.